Kumekuwa na tabia ambayo haifurahishi, ambayo hii kidogo ukitizama haiko katika dhamana yako ya ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini inakera jamii na wakati mwingine inaleta sura mbaya hata kwa chama kinachotawala. Kumekuwa na ukamataji holela wa mama ntilie, wananyang'anywa bidhaa zao, wananyang'anywa vitu vyao bila ya kuwapa elimu ya kutosha na kuwahamisha katika utaratibu. Hili mnalitazama vipi na mmechukua jitihada kwa kiasi gani, wewe ukiwa kama mkuu wa wilaya na ndio mwenye dhamana ya serikali wilayani kwako?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Mimi sikatai, mwanzo hilo jambo lilikuwepo. Fikiri Dar es Salaam mlikuwa mnaona watu wanakimbizwa, lakini sidhani kama mmeona sasa hivi. Halipo. Tumekubaliana kwamba lazima tuwachukue wale ambao wako barabarani na tuwapeleke katika masoko husika. Kwa mfano pale feri bado tunaendelea na tunataka tuwapeleke wale wakina mama ntilie wote na wale wanaouza nyanya pale pembeni waingie kwenye soko. Nafasi zipo, ni kujipanga tu. Hii tabia ya mtu mmoja anachukua meza 5, 10 lazima iishe. Na kama nilichomwambia afisa masoko ni kwamba kama wenyewe wale tuliowapa dhamana ya kusimamia masoko hawawezi, basi manispaa itarudi ichukue dhamana hiyo ili iweze kugawa zile meza na lakini ukiangalia haifurahishi, inabidi wajipange wenyewe. Lakini pia katika haya maeneo mengine ambao walikuwa wanakimbizwa, wanachukuliwa, nimesema hapana. Mtu kama ana vitu vyake amepanga mahali ambapo hapakutakiwa, anakusanya vitu vyake, anaenda na vitu vyake katika eneo husika na atapigwa faini ile anatajiwa, lakini atarudi na vitu vyake nyumbani. Kwa sababu ile kumchukulia na kumtupia, jamani, huyu mtu anaweza kuwa alipewa 50,000 ndio mtaji wake wa siku hiyo, au ndio mtaji wake walivyoanza nao. Ukimwaga anaenda kupata wapi hela tena? Hawa mama na hawa wananchi kwa kweli jamani, wanyonge hawa, hela ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo lazima maskari wetu wa manispaa walitambue hilo, na tumeshawaita na tumeshawaambia na kiongozi wao analifahamu hilo. Kuna operation yoyote tunaongea na hawa wananchi wetu, tunawaambia taratibu taratibu waelewe, lakini mwishoni tutachukua hatua pale wanapokuwa, sababu unajua huwezi kwa kila mtu siku yote ukambembeleza tu, lazima umwambie kwa kuna mwisho wake. Lakini hili kwa kweli sisi tulishalikomesha na tulishawaambia askari wetu wasifanye hivyo. Mimi nasema tena, kama kuna mtu atakuwa anaendelea kufanya ukaidi na unyanyasaji wa namna hiyo, atujulishe tu, sisi tutaenda pale tutachukua hatua kwenye hayo mambo. Na kubwa tunachotaka ni kwamba kila mtu aweze kufanya kazi kwa raha mstarehe, aone raha ya matunda ya nchi hii. Na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameshawaambia wananchi wote watembee kifua mbele wakijua baba yao yupo na atahakikisha anawaweka waweze kuona raha katika nchi, hasa wale wanyonge.